Watapata amani.
Heri wamtumainio Bwana, Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri yao.
Chapter 2 verse 7. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakunja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa utukufu mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Narudia tena, maana ni only three verses. Haggai chapter 2 verse 7. I mean verse 2, chapter 2 verse 7. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakunja. Sema mbingu itingishe mataifa. Maandiko inasema nini? Wakati Mungu anasema atatikisa mataifa na vitu ambavyo vinavyotamanika, mataifa ni watu, sio dunia na sio ulimwengu. Mataifa, dunia ni wanadamu. Hii dunia Kenya kama haina wanadamu haitaitwa Kenya. Haina wewe na mimi na huyu mwingine na wale wengine, haitaitwa Kenya kwa sababu Kenya ni watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi dunia ni wanadamu. Ndiposa maandiko inasema nini? Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakunja. Kwa hivyo vinavyotamaniwa na mataifa vitakunja. Yale ambao unatamani kwa maisha yako, mbingu ninaomba ikatingishe na mbingu ikaachilie. Ninajua kuna kitu unaamini Mungu akupatie, hicho ndicho mbingu inasema itatingisha na kitakunja kwako. Sema mbingu itingishe.
Mbingu itingize.
Mwanoni munoudi na wazia yatakunja, nami nitayajaza nyumba hii na utukufu, asema Bwana wa majeshi. Ninaomba mbingu yako Bwana akaitingishe na ikaachilie kile unaamini. Ninaomba kwa hiyo biashara yako mbingu ikatingishe. Ninaomba kwa hiyo nyumba yako Bwana akatingize. Sijui kwa nyumba yako unatamani nini, sijui kwa kazi yako unatamani nini. Huenda unatamani pesa, huenda unatamani karo, huenda unatamani mashamba, huenda unatamani kujenga. Bwana anasema leo nami nitatingisha mbingu. Sema mbingu itingizwe.
Mbingu itingizwe.
Yesu nenge bina nitabanieneza. Nundu ni bani noete. Ibata ndeto na Yesu nukunde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mbingu yako kama imefungwa. Unajua ukitingiza kitu utatingisha namna gani? Kethwa pe mwewe buke tiko kakwata chao ya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mbangi yako imekwama haina pesa, ninaomba mbingu itingishe. Ninaomba mbingu itingishe. Hiyo akaunti ipokee pesa. Rabakanda. Kama kuna shamba yako imekwama, umetamani ununue shamba, ninaomba mbingu ambayo inaachilianga mashamba, hiyo mbingu itingishwe, hiyo mbingu itingishwe, shamba yako ianguke, na Mungu akutume mahali shamba yako itaanguka, na upokee pesa, na uende umiliki shamba yako. Sema amen. Shaleka doa rapazeka. Yes, Jesus. Ninaomba mbingu itingize. Wacha hivyo wanasema ninaenda haraka, kanisa inakuwa haraka. Ninaomba mbingu itingize waliofungwa na makuhani ambao wako na manyoka na majini, watingishwe kule wamefungwa, waachiliwe waingie pale ndani machacha. Ninaomba wale Jana kuna mama ameniambia nikiwa kule Machakos, na ndiye nakengwa pastor muthukumia Ngai nginya naye kanisa ni shotangiwa na umanashioka kanisa ni ila ingi ciakitene na maana ninachukianga mapasta. Umeumbili nikanguswa, nitaingia kwa hiyo madhabahu iko Nairobi, niendelee kuinua Jehova pale. Kuna kitu nilinena, mwanamke akaniambia ninanoiwe mapasta, unaambiwa vunja madhabahu, unaambiwa panda mbegu, unaambiwa ninakuuzia maji, siuende ununue ile ya Acha kusiwa kula kufilivia kiwuli vile wecha kuka nusa ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nikapanda, nikavunja madhabahu. I am here to tell you, madhabahu ya kwenu hauwezi ukaivunja. Ni heri mbingu itingishe hiyo madhabahu. Kile kilifungwa na madhabahu ya kwenu kikapate kuanguka ili ukamiliki kile cha kwako. It is not about kuvunja madhabahu. Baba yako alijenga madhabahu, akaua watu, akatoa sadaka. Hiyo ni sadaka kubwa kuliko unaoitishwa na mapasta. Ni heri mbingu itingishe, ni heri mbingu itingishe, ni heri mbingu itingishe, na Bwana achilie unachotamani. In the name of Jesus. Sema yeye. Sema woo. Hey. Ninaomba Kisii kutingizwe. Ninaomba Ukambani mbingu itingishe. Ninaomba kule Western mbingu itingishe. Ninaomba huku haya ya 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 ya. Yaani mamo waisie musiwituthele, ninaomba mbingu imutingishe. Ninaomba mbingu itingishe. Nitaja kukemea na kumalizana na wachawi huyu akienda kwa kaburi, kwa maana Mungu aliniambia, mwanangu, nilikuokoa utetee wale walifika mwisho. Nilikuita ukainue nafsi za watu ambazo zilifika mwisho. Sema amen. Mbingu yako itingizwe, kazi yako itingizwe.
Amen.
Let me tell you, officer. Utakuja kuniambia utainuliwa. Uliniambia nimekubali Mungu wako, na mimi ninanena kwa moyo wangu, if you are not against me, ninatabiri kwa hiyo kampuni, kwa hiyo kazi, kwa taifa la Kenya, siku moja hata kama utarudi hapa, utakuja kukumbuka Mtume Paulo. Somebody say amen. Maana mbingu itatingisha, mbingu itatingisha, mbingu itatingisha. Wengine hata watakukataa kwa sababu ya ukweli wako, watakuwa kinyume kwa sababu ya ukweli, watakukataa kwa sababu ya kupenda Mungu ukiwa upande huo. Ni kwa maana Mungu wetu ni Mungu simama na wale wa haki, na ni Mungu yule ambao hufuatilia wale wanatembea katika njia za haki. Ninatangaza vile uliniambia, I came to nilikuja nichunguze tu, sikuwa nimekuja kwa hiyo, niposa ukaniambia nimependa Mungu wako and I will come to worship with you. Na for sure nimeamini. Nimeambia hakuna ambaye ingia kwa hii hema akakosa kutoa ushuhuda. Ninanena ushuhuda kwa vinywa vyako, ninanena ushuhuda kwa kinywa chako. Sema amen. Anaposhuhudia usiachwe nyuma. Anaposhuhudia usiachwe nyuma. Pokea kwa jina la Yesu. Leta, leta, leta. Take it in the name of Jesus. Ninaomba ushuhuda uwe kwa kinywa chako. Mbingu haita chako hazitazuiwa. Ni kwa maana kile kinazuia hiyo biashara Bwana atakitingisha, mbingu itakitingisha, mbingu itakitingisha. Sema mbingu yangu Bwana atingishe. Sema mbingu yangu Bwana atingishe, niachilie kile ninachotamani. Sema amen. Nilikuambia tuma macho tena, hata nyinyi mmekuwa shahidi. Nikipigwa hivyo ndivyo ninasonganga mbele. Hii huo unabii. Sema ifiki mwezi wa sita.
Haifiki mwezi wa sita.
Nitaijaza nyumba hii na utukufu, asema Bwana wa majeshi. Ninaomba hii madhabahu inapojazwa na utukufu wa Mungu, hata mahali pako pakashi, hata kwa nyumba yako, hata kwa boma yenu, Bwana akajaze utukufu wake. Sema mahali pangu Bwana akajaze utukufu. Sema nyumba hii Bwana ijaze na utukufu. Sema kwa kazi yangu Bwana anijalie utukufu. Maandiko inaniambia wakati Mungu anajaza utukufu hautabaki chini. Walikuacha ukiwa chini, watakupata uko juu. Huyu mama aliniacha nikiwa kwa shingo ruma mahali hapa, anashangaa ni namna gani, na kile alinena si chenye kinaendelea. Ni kwa maana watakuacha ukiwa chini, naye Bwana atajaza utukufu. Ninaomba Bwana akuwapee utukufu. Sema Bwana wangu, Utukufu. Sema, ninahitaji utukufu wako.
Utukufu wako.
Kanisa ya Yesu Kristo, Mungu akiachilia utukufu kwa maisha yako, hata uhitaji uvunje madhabahu, hata uhitaji kung'ang'ana, ni kwa maana Bwana atakujazia utukufu na ule utukufu.